UMMAT ISLAM hapa Sky International TV. Nikukaribisha basi kama ndio kwanza unafungulia TV yako, hapa ni Sky International TV, lakini unaweza kutupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Sky International TV. Lakini pia kwa wale wanaotumia ving'amuzi vya Azam wanatupata pale katika Other Channel namba 22, na wale wanaotuangazia kupitia Star Times ni namba 111. Tukuombe radhi tu kwa kuchelewa muda wetu, kwani ilitakiwa tuanze pale mida ya saa 9 kamili, lakini tuko sawa sawa na tuko tayari kwa ajili ya kipindi cha UMMAT ISLAM ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka 2025, kupitia 07 92 88 86 42, 07 92 88 86 42 unaweza kutuma ujumbe wako hapo, na kama tunavyojua kwamba ujumbe wako hapo ni kushare yale ambayo utakuwa unayasikia hapa, na kwa siku ya leo tutakuwa na Sheikh Salim Burhan kama ambavyo amekuwa akija kila juma. Bado tunaangazia mengi katika malezi. Tulikuwa katika swala la ndoa wiki mbili zilizopita, tumezungumzia swala zima la ndoa, malezi ya wake zetu, lakini pia malezi ya wazazi wetu ambapo hatutakiwi kuyaacha nyuma. Najua tumepata chakula kizuri kabisa, kama ni dawa ambayo tuna uhakika inatutibu vizuri. Basi kwa siku ya leo tutakuwa tunazungumzia pia swala lingine la kuhusiana na malezi ya watoto wetu manyumbani, ikiwemo swala la wao kusoma dini na kuijua dini. Ina faida gani wao kuijua dini, lakini pia kuna hasara gani za wao kuto kuijua dini. Lakini pia swala zima la mavazi, hususan katika umma Islam, pale tunakuwa tuna kila namna ya mavazi ambayo yanakuwa ni ya kujistiri zaidi. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutazungumzia na kuangazia zaidi faida za watoto wetu kupata malezi bora ya dini ya Islam. Nikukaribisha basi tuanze sote mpaka mida ya saa 10, lakini niendelee kukukumbusha tu unatupata kupitia Sky International TV katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia 0792888642 unaweza kutuma ujumbe wako hapo na Sheikh Salim Burhan anaweza akakujibu, au pia unaweza ukachangia katika mada husika ya kuhusu malezi ya watoto. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajionaje hali?
Salama, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Iko vizuri.
Juma la tatu katika UMMAT ISLAM ya Sky International TV.
Naam.
Tunaendelea kutoa dawa.
Tayyib, tamam, sahihi.
Umejiandaa vizuri?
Naam, tupo vizuri inshallah.
Biriani limelika lakini mchana.
Haswa. Haswa.
Naam, basi nikukaribishe tena na niseme tu bismillah, kwa sababu lazima tuanze na jina la Allah katika kila jambo, lakini pia kwa sababu muda wetu umetutupa mkono, tutaanza moja kwa moja na Sheikh Salim Burhan ili aweze kutujuza machache kuhusiana na malezi ya watoto wetu na swala zima la dini ya Kiislamu. Sheikh Salim,
Naam. Naam.
malezi ya watoto wetu kwa manyumbani tumekuwa tukiwaachia sana kwa sasa, madrasa waendi, lakini pia hatuzingatii hata yale ambayo yanapaswa kuzingatiwa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu.
Tayyib.
Watoto tumekuwa tukiwapa sana malezi ya kimjini mjini na kuamini hivyo ni sahihi. Hebu tupeleke katika dini yetu ya Islam, inasemaje kuhusiana na malezi ya watoto katika dini? Tunajua elimu dunia ni muhimu kuipata, lakini pia elimu ya Mwenyezi Mungu ni muhimu kuipata. Hivyo tusichanganye haya mambo na tukajikuta tunashika moja. Sheikh Salim yuko nasi kutuhabarisha yale mazuri kuhusiana na malezi ya watoto wetu huko manyumbani. Karibu sana.
Asante sana Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wa Sky International TV, awali ya yote tutumia nafasi hii ya kumshukuru Allah Subhana leo tena kwa mara nyingine ambaye ametuwezesha kuwepo mahala hapa na kwa ajili ya lengo la kukumbushana, lakini kupeana elimu umuhimu wa malezi mazima kwa watoto wetu. Na tufahamu kabla ya jambo lingine lolote kwamba mtoto ni neema katika neema ambazo Mwenyezi Mungu alizompa huyu mja.
Au mwanadamu ni neema ya mtoto. Sasa neema hii siku ya Kiyama lazima kila mtu ataulizwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyompa neema nyingi, zikiwepo neema ya mtoto, na utaulizwa namna ya maandalizi yako, namna ile neema ulivyoitumia. Ili mtu siku zote anufaike na neema ya aina yoyote, anahitaji kule kuiandaa. Ukishaiandaa ile neema ya aina yoyote, ndiyo inaweza ikakufaa wewe hapa duniani mpaka kesho akhera. Mtoto kama mtoto, ndugu zangu, lazima tufikie mahala watazamaji kwamba tufahamu hao watoto tukiwaacha hivyo, basi tutakuwa na masuhulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatuambia katika maneno yake matakatifu kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enye mliomwamini Allah Subhana, zikingeni nafsi zenu na nafsi za familia yenu kutokana na moto. Sasa sisi pamoja na kuwa tunajikinga nafsi zetu, lakini lazima tukumbuke nyumbani familia zetu, lazima tukumbuke watoto wetu. Hawa watoto ambao ni hum shababul mustakbal ummati islamia, ndio vijana wa baadaye wa umma huu. Walqiyamu wajibatun ala kulli muslim, na kusimama juu ya malezi ni wajibu kwa kila Muislamu. Kila Muislamu, ndugu zangu, anatakiwa awajibike kwa neema hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliyompa, neema ya watoto. Na ndio tukaambiwa siku zote kwamba ibna ibnaka qabla an tabna libnaka, kwamba mjenge mtoto wako kabla hujajenga kwa ajili ya mtoto wako. Yani wewe Muislamu, kwanza mjenge mtoto wako, lakini usiwe na fikra za kujenga kwa ajili ya mtoto wangu, kwamba mimi naweka maandalizi na mjengea mtoto wangu. Kwanza mjenge mtoto wako, akiwa na mazingira mazuri, ndio sasa ufanye maandalizi ya kujenga kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto huyu ni neema ambayo ni kubwa, lakini kwa yule mtoto ambaye aliyoandaliwa, mtoto aliyoifahamu misingi ya dini, mtoto aliyomfahamu hata mzazi wake, ili afahamu thamani yako wewe mzazi, mtoto huyu anahitaji kule kufundishwa, anahitaji kupewa malezi kamili ya dini. Leo utaona maal asaf, bahati mbaya, wazazi wengi wanalalamika kwamba mtoto wangu amekeuka, mtoto wangu kadha, mtoto wangu hanithamini. Wakati mwingine wazazi wanaofundisha watoto mpaka mbali, wanamaliza uchumi na uchumi, lakini huyu mtoto bado wakati mwingine hawezi kufahamu thamani ya mzazi. Mzazi alifeli mahala, kwa sababu huyu mtoto bado hajafundishwa. Kwanza amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini la pili afahamu ule umuhimu wa mzazi. Mzazi ni nani kwenye maisha yake? Mtoto akaona kwenye maisha yangu kwamba mzazi ana thamani kubwa. Ili aifahamu thamani hiyo, anahitaji mtoto huyu kuweza kuandaliwa, ili kesho na kesho kutwa huyu mtoto akufae wewe. Kwa hiyo, lakini tukimwachia huyu kijana akaishi kama namna anavyotaka, bado hatutanufaika. Wewe mzazi na huwezi kunufaika, lakini jamii haiwezi kunufaika na mtoto wako, na hata umma huu kwa ujumla, bado mtoto huyu atakuwa ni kikwazo kikubwa kwako wewe, kwa sababu hakupata malezi. Kwa hiyo ili sasa tuweze kunufaika na huyu mtoto, huyu mtoto usimweke mazingira kama yako mzazi uliokuwa unaishi. Manake zama zetu hizi si zama zile zetu wazazi tulizokuwa tunaishi. Na ndio lilaqil ayarifa bizamani, siku zote mwenye akili lazima ajue zama zake za sasa hivi. Wakati huu si wakati ule wa zamani. Ukilala sasa hivi tayari utasaidiwa malezi na jamii, utasaidiwa malezi na mazingira ambayo yaliyokuzunguka. Na ndio bwana mmoja, kwa kumalizia, shekhe anasema man raa anaman fi ardhi masba'atin wa nama anha tawalla ra'iha al-asad, yoyote mwenye kulala, yoyote mwenye kusinzia, akawa huyu ni mchungaji anachunga wanyama wake katika pori ambalo wapo wanyama wakali, kuna simba, kuna chui, Alafu wewe unachunga mbuzi wako kwenye lile pori, imefikia mahala ukasinzia, yani ukawa umesinzia, basi ujue utasaidiwa ule uchungaji wako na hawa simba, utasaidiwa uchungaji wako na chui. Sasa sina imani kama ukisaidiwa ule uchungaji wako kama wanyama wako watakuwa ni salama. Leo ulimwengu umebadilika, kila watu wanamtaka huyu mtoto wako huyu. Kwa hiyo ukizembea kumlea, jamii itakusaidia malezi. Ukizembea kumwandaa, utasaidiwa maandalizi na jamii ambayo si salama itakuwa. Huyu mtoto itafikia mahala atakuwa ni athari yako kubwa. Na ndio tunaambiwa kwamba mjenge mtoto wako kabla hujafanya maandalizi ya kujenga kwa ajili ya mtoto wako. Kwanza mjenge yeye, lakini ukijenga hawezi kuja kukufaa.
Naam. Naam, Sheikh Salim, kuna jambo umegusia la kwamba tusiwalee watoto wetu kama vile ambavyo sisi tulikuwa.
Ndiyo.
Lakini tumekuwa tukiamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa hiyo nataka na mimi nimlee kama ambavyo mimi nililelewa.
Ni kweli Sheikh wangu Sheikh Ibrahim, unajua wakati wa zamani jamii yetu kila mtu alikuwa ni mlezi kwa kijana, na kila mtu ilifikia mahala watu vijana waliadhibiwa kwa sababu ya makosa waliokuwa wanayafanya. Lakini leo jamii haipo tayari kufikia mahala kwamba kukulelea mtoto wako, kuona mtoto wako yupo katika mazingira yaliyokuwa bora. Leo ni wewe mwenyewe uwajibike, maanake kama hukuwajibika basi ndio tukaambiwa lilaqili ayarifa bizamani, lazima ujue zama hizi. Zama hizi si sawa na zama zile ambazo sisi tuliokuwa tunalelewa wakati ule wa zamani.
Taibu. Naam, tusiwalelee watoto wetu kama vile ambavyo sisi tulilelewa, kwa sababu dunia inaenda ikibadilika kila uchwao. Kwa hivyo inabidi na sisi tuendane na hali ilivyo, lakini elimu ya Mwenyezi Mungu yenyewe haibadiliki, ipo tu, inapaswa tuwape vijana wetu kadri tunavyoona sisi inafaa. Kupitia 07 92 88 86 42 utatuma ujumbe wako hapo na kuchangia mada hii ambayo inaendelea hapa studio za Sky, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Sky International TV unatupata hapo, utuhabarishe kuhusiana na haya malezi ya watoto. Wewe upande wako malezi ya watoto wako yamekaaje? Malezi ya jirani yako yamekaaje? Kwa sababu tunashirikiana katika kulea hawa vijana. Usilewa kwako peke yako, basi tuwalee wote ili tuweze kuwa na umma ambao utakuwa ni bora zaidi. Na Sheikh Salim,
Naam.
tumeona kwamba kuna ili swala la watoto wetu kuto kupelekwa katika hizi madrasa, tukiamini kwamba wanaipaswa kuishi kimjini zaidi.
Tayeb.
Sasa hivi ni kununuliana tu tablet, kununuliana simu, wajifunze elimu dunia zaidi kuliko ambavyo tunafikiri.
Tayeb, tayeb.
Na kumekuwa kuna shida ya kwamba ni kama sijui tunapeana mwongozo ambao sio sahihi, ya kwamba mtoto anapaswa kujua mambo ya utandawazi zaidi kwa sababu dunia ndiko inakoelekea kuliko elimu ya Mwenyezi Mungu.
Tayeb.
Tutofautishie kidogo hapa. Kuna athari gani ya mtoto kukosa elimu juu ya Mwenyezi Mungu na kushika elimu dunia peke yake?
Asante Sheikh Ibrahim. Awali ya yote ndugu zangu, lazima tuone katika malezi, yani kwa ujumla yake kuna tarbiyati, kuna malezi, kuna mfumo kamili wa malezi. Jambo la kwanza tunatakiwa kwamba kuna tarbiyatul imani, kuna malezi yanaitwa malezi ya kiimani. Katika haki ya mzazi kwa mtoto wake ni kuhakikisha huyu mzazi amemlea mtoto wake tarbiyatul imani, malezi ya imani. Yani mtoto akiwa mdogo amfahamu Mola wake, kwamba afahamu athari ya dini yake, afahamu umuhimu wa dini yake, lakini aathirike na dini, aone dini ndio jambo la kwanza kabla ya kitu kingine chochote.
Naam.
Jambo la kwanza ni tarbiyatul imani. Lakini la pili, kuna jambo linaitwa ni tarbiyatul imani, tarbiyatul ilmi. Wewe kama mzazi lazima umlee mtoto wako malezi ya kupenda kusoma. Yani haya ni sehemu ya malezi. Mzazi utumie hekima na busara kwamba nitafanyeje ili mtoto wangu apende kusoma dini yake. Baada ya kuwa ana imani, basi imani peke yake haitoshi. Lazima umlee malezi ya kupenda, apenda kuisoma dini yake. Na leo mahali asaf tunaona athari nyingi kwamba Kweli tunasomesha watoto ma shule mpaka ma university, watoto wanakuwa maprofesa, lakini huyu mtoto hawezi kukuthamini, hawezi kukufaa kwa sababu hana ile malezi, yani hakupata malezi ambayo ni kamili. Lazima kwamba tumwathiri huyu mtoto, tumlee malezi ya kupenda kusoma. Lakini baada ya hapo kuna tarbiyatul akhlaq, malezi ya kitabia. Malezi ya kitabia ni jambo la muhimu sana, Sheikh Ibrahim. Tarbiyatul akhlaqi, hakuna jambo kubwa kama jambo la tabia. Sasa tabia, ili mzazi uweze kuwa salama, lazima mtoto apate malezi, tabia ile ya dini. Maanake tukighafilika tayari tutawaathiri na tabia zingine, tabia za kimagharibi, ambayo leo tumekuwa na mfumo mbovu kabisa. Wazazi tumeghafilika tayari, tumeshaiga vitu vingine, tulisahau kule kuwalea watoto wetu, tayari wakachukua malezi mahala ambapo si salama. Leo ndio athari tunaona namna vijana walivyoharibika. Kwa hiyo ni tarbiyatul akhlaqi, na ndio Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mana hala walidun waladahu, hakuna mzazi yoyote aliyompa zawadi, aliyompa mtoto wake kitu kilichokuwa bora kushinda tabia nzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukifikia mahala kweli uko umesimamia tabia za mtoto wako, basi hiyo ni zawadi kubwa kuliko hata ungempa mali nyingi, kuliko ungemfundisha elimu, lakini tabia ya mtoto wako ni mbaya. Ikiwa mtoto ana tabia mbaya, wewe mwenyewe mzazi, yeye mwenyewe hawezi kunufaika, kwa sababu atakuwa ni kibaka, atakuwa na mazingira na mifumo mingine tofauti. Lakini wewe mzazi huwezi kunufaika na yule mtoto, kwa sababu mtoto, na ndio leo nasikia mpaka wapo watoto wanaomba, huyu mzee anatangulia nini, anakufa lini? Maanake huwezi kunufaika wewe mzazi, lakini jamii iliyokuzunguka haiwezi kunufaika na mtoto wako, kwa sababu wewe hujamfundisha, ama mtoto hujampeleka madrasa afundishwe tabia nzuri. Lakini hata dini yetu bado inamhitaji mtoto wako huyo, ili kwamba aje dini ipate msukumo, lazima tuandae vizazi kama namna sisi tulivyoandaliwa. Sasa kizazi hiki ambacho tumeandaliwa leo, tunajua thamani ya dini, lazima athari hii tuipeleke kwa watoto wetu. Kwa hiyo kila mzazi awajibike, wewe uwajibike Sheikh Ibrahim, mimi niwajibike na yule awajibike. Tukiwajibika wote hawa, tayari tutakuwa tumeunda kizazi ambacho kilichokuwa na mfumo uliokuwa ni mzuri, ambayo inaitwa ni tarbiyatul akhlaqi. Lakini kuna tarbiyatul iktisadi, kuna malezi ya uchumi. Watoto wetu hata wakiwa ni wadogo, lazima tuwaathiri, tuwalee malezi ya kiuchumi. Watoto wao ni wachumi, hata bado kitoto kidogo, lakini tuanze kuvipa athari. Sheikh Ibrahim, tumpe 5,000 hata 1,000, kwamba hii nakupa, mfano wale watoto wa shule, nakupa 1,000 hii utumie kila siku 200 200. Kabla siku hazijaisha, hebu njoo angalia ile hela bajeti uliompa ipo ama haipo. Yani tusisubiri huyu mtoto mpaka akawa mkubwa ndio tuanze kumlea malezi ya uchumi. Lazima tumwathiri mtoto akiwa mdogo afahamu tarbiyatul iktisadi, malezi ya uchumi. Lakini kuna tarbiyatul ijtimaia, kuna malezi ya upamoja. Wewe leo upo nyumbani, upo na watoto wako, lakini je, jamii, huyu mtoto umemwandaa mazingira ya kuishi na jamii kule nje? Maanake hawezi kuishi na wewe siku zote, lazima kuna wakati ataenda ataishi na jamii. Ulimlea mtoto wako malezi ya kuishi na jamii. Wakati mwingine ataenda hata boarding kwenda kukaa, ima shule ima chuo. Huyu mtoto hawezi kuwa ni mwizi, maanake kuna kipindi anaweza akakosa hela. Je, malezi yake inategemeana na malezi uliomlea. Anaweza akavumilia kama hana kitu, akawa hana ile tamaa kwamba asifikia mahala akatamani cha mtu. Kuna tarbiyatul ijtimaia. Uliona kipindi cha nyuma, kipindi cha hata Mwalimu Nyerere, watu walikuwa wanatoa kutokea mtu moja moja, lakini akawa sasa watu wamekusanywa katika kipindi cha vijiji, watu wanawekwa pamoja.
Naam.
Upo umuhimu wa watu kuwekwa kuwa sehemu pamoja, ndio tarbiyatul ijtimaia.
Sawa.
Lakini mwisho kuna tarbiyatu siasia, malezi ya kisiasa. Sheikh Ibrahima, leo tunaona wanasiasa, yapo malezi ya siasa. Huyu mtoto tumfundishe siasa akiwa bado ni mdogo, ili baadaye siasa yake awe na siasa bora, tunufaike.
Mdogo.
Lakini siasa aichukue kwenye dini. Leo ukisikia mtu mwanasiasa wakati mwingine ana mazingira kidogo, hapana, siasa ni jambo la dini kabisa, ni malezi yapo ndani ya dini kabisa. Sheikh Ibrahim,
Sawa. Siasa ni moja ya vitu ambavyo vinapatikana katika dini. Tutarudi kwa Sheikh Salim aweze kutudadavulia vizuri kwamba siasa ndani ya dini imekaaje. Usije ukawa mshabiki wa vyama tu ukasema kwamba dini yangu inataka hivi, lakini je, imekaa vipi katika upande wa dini ya Islam? Endelea kutazama kupitia Sky International TV, na nikuhabarishe tu kwamba hii inapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Sky International TV, lakini pia tunapatikana pale Star Times katika kingamuzi cha Star Times namba 111. Kaswida ni moja ya mafunzo ambayo huwa tunayapata, maana tunaposikiza kaswida kuna ujumbe ambao unakuwa unaupata, na UMMAT ISLAM tunatumia pia kaswida kukuelimisha wewe mtazamaji wa Sky International TV ili uweze kuendelea kuhabarika, lakini pia unaburudika kwa nyimbo nzuri za Mwenyezi Mungu. Hivyo tupate kaswida, tukirudi tunaanzia hapo, siasa ya dini imekaaje, ili tusije tukachanganya mtu akaacha kwenda kuswali akaenda kwenye siasa akisema kwamba shehe alimwambia siasa imeruhusiwa, lakini tunataka tuione imekaa katika mtiririko gani, alafu mengine yataendelea.
inshallah.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. لما صار المركب نصاني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يتيما والهانا، يتيما والهانا.
قبلتي بيت الله صابر، علني يوما لك زائر. يا ترى هل تراني ناظر للكعبة تغمرني بأمانة، تغمرني بأمانة.
واذكر ربي واتلو القرآن، واتلو القرآن.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، سئنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
Mashallah, sauti safi kabisa kutoka kwa vijana hao wakiwa wanaisifu Maka. Maana hiyo ni sifa nzuri ya kuisifu Maka, na hapo ndipo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopumzishwa. Hivyo tumerudi tena kuendelea na kipindi na shehe.
Naam.
Tunarudi sasa kuendelea na pale ambapo tumekomea. Tulikuwa tunapata burudani nzuri ya Taiba ambayo ilikuwa inasifu mji mwema, mji mtakatifu wa Maka.
Tayeb. Sahihi.
Tueleze kidogo kuhusu Maka kabla tujarudi kwenye siasa.
Ndiyo.
Maka ni mji wa namna gani?
Maka ndio mji wa kwanza katika namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuambia, na ndio mahala ambapo kwa kweli ni patakatifu, lakini ndipo ambapo palipokuwa na nyumba ambayo nyumba Kongo tunaita. Lakini Maka ni sehemu ambapo palipowekwa kwa ajili ya kwenda kumaliza nguzo yetu ya tano ambayo ni ya mwisho, pana Hajarul Aswad ambapo ndio lazima kwenda kutufu. Lakini pale Maka pameelekeana na Baitul Maamur, ipo kule juu mbinguni, mbingu ya saba huko, zaidi ya mbingu ya saba, ndipo malaika wanapozunguka ile Baitul Maamur.
Mashaallah.
Kwa hiyo imeelekeana Maka ile Al-Kaaba na Baitul Maamur. Hata jua likitoka Baitul Maamur kushuka chini litaangukia kwenye maungo ya Al-Kaaba.
Kaaba.
Kwa hiyo walio ardhini sasa asili walikuwa wanafanya ni malaika ndio waliokuwa wanazunguka ile Al-Kaaba. Pamoja mara ya kwanza walikuwa ni malaika, lakini ardhini wakasema walioko juu wanafanya ibada, sisi wa huku chini tunafanya ibada gani? Ni mahala patakatifu sana.
Haya, tumepata kujua Maka. Maka watu wanasema tu ameenda Maka, ameenda Maka, lakini tumepata kujua Maka ilivyo ni sehemu takatifu, na ni sehemu ambayo kwa sisi Waislamu ndio sehemu tunaenda kutimiza pale nguzo yetu ya tano. Lakini kwa sasa turudi kwenye siasa.
Ndiyo.
Mimi nataka nijue tunazungumzia siasa hii ya vyama, na hata kama ni siasa hii ya vyama tunaiweka katika hali gani ili tusije tukaacha ibada na kufuata siasa. Lakini kama ni siasa hiyo hiyo, dini na shabiana vipi?
Asante.
Tupeleke hapo.
Ndugu zangu, nilisema jambo la mwisho ni tarbiyatun siasia, ni malezi ya kisiasa, na nikasema haya lazima mtoto, yani kila mzazi awajibike, aone amemwathiri mtoto wake, amemfundisha mtoto wake malezi ya siasa. Siasa ni tamko asili kabisa, ni tamko ambalo limetoholewa kutoka katika sio, ni tamko la asili la Kiarabu, la siasa asili. Na siasa asili, mwanasiasa wa kwanza ni Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu alimwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, kwamba walingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmata, kwa hikma. Kwa hikma, yani ile hikma maana yake ndio siasa. Hikma asili ni al-iswaba. Asili anasema al-hikmatu huwa al-iswaba, yani ni busara, ni namna ya kumuongoza mtu katika jambo ambalo kupitia ile siasa yako, kupitia ule mwongozo wako, jamii itanufaika ama mtoto wako atanufaika. Lakini leo utaona hata tuli darasa lililopita, darasa la ndoa, lazima hawa wanandoa wafahamu Kwamba namna kaifia ya kukaa. Maanake kama haukuwa na siasa, tamko hili nilipana kweli, lakini asili tamko la Kiarabu. Kwa hiyo ili jamii, ili kwamba hata wewe uweze kufikisha dawa, unahitaji utumie siasa haswa, utafikisheje? Lakini siasa iliyokuwa bora, si leo siasa iliyonyang'anywa ikapelekwa mahala ambapo leo ikionekana wewe ni mwanasiasa basi wewe ni muongo kuliko uongo uliokuwa wote. Hapana.
Na Sheikh Salim, kuna uhusiano upi kati ya siasa na jihad?
Naam.
Kuna uhusiano upi?
Jihadi ni tamko nalo ambalo limekusanya jambo, maanake jihadi ni kule kuitetea dini, asili ni mtu anaenda kuitetea dini. Kuna jihadi ya kama ilikuwa ya zamani, lakini kuna jihadi ghazwatul fikiria, kuna leo jihadi ya akili ya vita, kuna jihadi ya nini. Kwa hiyo huwezi hata kwenye jihadi utaona hii siasa inaingia hata kwenye jihadi.
Jihad.
Yani ni kitu ambacho kina yani haviachani. Lakini unapokuwa kwenda katika muamala wowote lazima utumie hikma. Leo na maana sema ile hikma ndiyo siasa ambayo iliyo. Kwa hiyo jihadi ni mtu kwenda kuihami dini. Leo imetoka jihadi ya upanga, tumekuja katika jihadi ya fikiria, ghazwatul fikiria, vita sasa vya fikra, vita vya siasa vilivyobakia.
Sawa, tunaendelea, lakini nataka nijue sasa kuhusiana na malezi. Bado tuko kwenye swala la malezi ya vijana wetu, hasa kwa dunia ambayo tupo sasa.
Tayeb.
Mimi kama mzazi ninapoona kijana wa shehe mwingine ama ustadhati mwingine, lakini najua kabisa kwamba njia anazopita sio sahihi, na nikaamua kumpuuza kwa maana ya kwamba najua kwamba yule ni mtoto wa fulani, sipaswi kumwambia.
Tayeb.
Hii inakaa sawa?
Labda ndugu yangu Sheikh Ibrahim,
Lakini pia nje tu ya sisi wazazi kusema, hata hao vijana pia wamekuwa na tabia ya kwamba mimi siwezi kuambiwa na mwingine, lazima niambiwe na baba yangu na mama yangu. Na pia hii imetokana na nini?
ndio kama nilivyosema, mfumo wetu umekosekana, nidhamu yetu ile ya mwanzo ya malezi. Manake dini yetu inatuambia kwamba man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yeyote atakayeona tabia mbaya, malezi mabaya, mifumo mibaya, jamii yote inatakiwa isimamie kwamba kuweza kumkanya yule kijana, kuweza kumkanya yule ambaye aliyopituka. Lakini leo sasa tumefikia mahala jamii kwamba mlezi amebakia ni huyu mzazi yeye peke yake. Kwa hiyo ni athari kwamba leo unaona mtoto anatoka nyumbani na nguo zake nzuri, lakini anafika mahala anabadilisha, anavaa nguo ambazo si salama.
Naam.
Jamii, wazazi wanaoona, lakini sasa watafanyeje? Jambo lile limefikia mahala likaathiri sasa ile akhlaki na nidhamu yetu ya dini ya mwanzo. Leo utaona kila mzazi akiona shauri lake huyu ana babake, huyu ana mamake, lakini bado dini inataka sisi tuweze kuwafuata wale vijana, kuweza kuwakusanya wale vijana na kuwapa elimu, haswa kurudi kwenye akhlaqi.
Sawa. Natamani tungekuwa tuna muda wa kutosha sana kuyaongea mengi kuhusiana na malezi ya vijana wetu, lakini tunapambana kukimbizana na huu muda ambao umesalia, ili at least walau tuweze kupata machache katika mengi, maana tuweze kupata yote, lakini tunataka tupate machache katika mengi yenye ujazo mzuri ambayo yatakuwa yamekunufaisha wewe mtazamaji wa Sky International TV. Mimi nikuambie tu kwamba unatazama Ummati Islam ya hapa Sky International TV, na kipindi hiki utakitazama pia kupitia mitandao ya kijamii at Sky International TV, lakini pia kila Ijumaa inapofika saa 9 utakuwa unakitazama hapa. Sheikh Salim Burhan,
Naam. Naam.
mwanasheria wa Kiislamu wilaya ya Dodoma. Yaani nimetamka vyeo vyako vyote.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Nimevitamka vyeo vyako vyote ili unihabarishe tunafanyaje sasa pale ambapo vijana wanakuwa tumewapa malezi ambayo sio sahihi, na baadaye athari zake zinapoturudi sisi wenyewe au zinapoirudia jamii. Maana athari za malezi mabovu huturudia sisi wenyewe ambao ndo tumewalea hao vijana. Tunafanya vipi?
Sasa ndugu yangu Sheikh Ibrahim, unajua maisha bora siku zote, maisha bora yanatokana na jamii bora. Ili tuwe na maisha bora, Lazima tuwe na jamii bora, na ili tuwe na jamii bora lazima yapatikane watu wapatikane wawe na tabia bora. Lakini hatutakuwa na tabia bora kama hatujawa na walezi bora.
Naam.
Malezi bora hatutayapata mpaka tupate walezi waliokuwa bora. Ndio sasa tutakuwa na mifumo iliyokuwa bora. Kama tumefeli hapa, basi ujue tunapata matatizo sisi wote, si wazazi. Na ndio mshairi mmoja akasema, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhi ma'atama wa'ila. Idha usiba alqaumu fi akhlaqihim, jamii itakapopata misiba katika tabia zao, jamii ikawa imepata matatizo, ina tabia mbaya, familia itakapofikia mahala ikawa familia hii ina tabia mbaya, mtaa itakapofikia mahala mtaa huu ina watu waliokuwa na tabia mbaya, ina vijana waliokuwa na tabia mbaya, Hubana anasema faaqimu alaihim, wathibitishie ile jamii ambayo iliyokuwa na watoto wasiokuwa na tabia nzuri, vijana wasiokuwa na tabia nzuri, maatamau waila, si muda mrefu watakusanyika mikusanyiko ya vilio pamoja na matanga, watakaa sio muda mrefu. Wale watoto ambao waliofeli lazima tutaathirika jamii yote, maanake tutapata vibaka, tutapata wanasiasa wabovu, tutapata watu wasiokuwa na mifumo iliyokuwa mizuri, hatutapata watu waliokuwa na uchumi uliokuwa ni bora, hatutapata watu, yani wote tutaathirika jamii kwa sababu tumelemea, hatukuwajibika. Basi ukiona nyumba yoyote ina watoto ambao hawana tabia nzuri, wape muda, si muda mrefu watavuna kila ambacho walichokipanda. Na leo tukasema ili tuweze kunufaika na hawa watoto wetu, tunahitaji kuwaandaa watoto. Hata baadaye kama tunakuwa na umri mrefu, hawa watoto watafahamu thamani yetu sisi. Utaona leo jamii, watu baba yupo bize na kazi, mama yupo bize, mtoto anapelekwa boarding huko. Huyu mtoto kule kweli atapata mafunzo, lakini yapo mambo ambayo atakayakosa kwa watoto wake. Mtoto lile analiweka kwenye moyo wake. Itafikia mahala mtoto naye akiwa mkubwa, itafikia mahala huyu mtoto sasa ana majukumu ya kazi. Ndio utaona leo wazazi wanachukuliwa wanapelekwa katika vile vituo vya wazazi. Kwa hiyo mtoto analipa, anakumbuka nami kuna baba, kuna siku wazee wangu walikuwa na kazi, nilipelekwa kwenda kwenye vituo kule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muda muwafaka na mimi nilipe fadhila. Kule kuna mtu atamtumikia baba, atafanyeje, atashikwa vizuri. Leo naona watu mimi nitaendelea na majukumu yangu, hata naumwa
Mimi nitaendelea na majukumu yangu, nitampeleka.
tampeleka kule, nitamtafuta mfanyakazi bora, wewe unamwangalia baba. Lakini kweli malezi haya yale ni malezi ambayo tunayovuna sasa, yale ni mavuno ambayo kile ambacho tulichokipanda kwenye utoto wetu. Kwa hiyo pesa hazilei. Kwa hiyo tukiwafanyia watoto wetu hivi, nasi baadaye hatutakuwa tumewaandaa watoto, maanake tayari tutakuja kuzilaumu nafsi zetu. Lakini si hapa duniani, hata akhera. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin yastarihi Allahu ra'iyatan, hakuna mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu amempa uchunga wa mahala, lakini siku alipokuwa anakufa alifanya ghushi, hajawajibika huyu, ila harama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu anamharamisha huyu pepo kwa sababu ya kutokuwajibika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akhera, duniani lazima utateseka, huwezi kunufaika na watoto wako, lakini bado akhera utaenda kuwajibika. Na ndio utaona bwana mmoja alikuwa anaitwa Luqman al-Hakim. Luqman alikuwa ni bwana mmoja, si nabii, lakini alikuwa na maneno ya hekima sana. Yule bwana ilifikia mahala mpaka maneno yake yakatoholewa kule, yakachukuliwa kule, yakawekwa ndani ya kitabu chetu kitakatifu. Luqman mara kwa mara alikuwa anahusia watoto wake, ya bunayya la tushiriki billahi inna shirka la dhulmun. Luqman akiwahusia watoto wake, enyi wanangu, msimshirikishe Mwenyezi Mungu, enyi wanangu, simamisheni swala, enyi wanangu. Kwa lazima kila mzazi awe na sehemu, kila mara kwa mara akae kila mzazi na watoto wake Usio wa mzazi ni upi kwa watoto wake? Hata wakifa watoto wafahamu baba kitu hiki alikuwa anatusisitiza sana.
Tayeb.
Ndio Sheikh Ibrahim.
Sawa. Swala la wazazi kuhimiza vijana kuhusiana na ibada, mimi nadhani kuna baadhi, sijui niseme ni malezi sasa au ndio tulivyolelewa, kukumbushwa mara kwa mara kuhusiana na swala la ibada. Inafika wakati tunaona kama wanatubugudhi wazazi. Ni malezi mabovu ama ni hali ya dunia ambavyo ilivyo kwa sasa?
Sheikh Ibrahim, hilo athari kubwa iliyopata ni ile imani tulisema tarbiyatul iman ilikosekana. Yale malezi, wakati mtoto mdogo tukimlea malezi ya imani, alafu mtoto akaipenda dini yake, ikafikia mahala ndio tunaambiwa miaka 7 huyu mtoto tumwamrishe asali, lakini miaka 10 tumpe bakora ambayo sio za kumtia mangeu, lakini yani bado ni za kumsongeza, lazima ukasali baada ya miaka 10.
Naam.
Sasa huyu kilichokosekana ni athari. Kwa hiyo bado hatujachelewa sisi wazazi, na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia waamuru ahlaka bisalat wastabir, iamrisha familia yako kuswali, lakini wakati mwingine huwa na subira, unaweza kupewa majibu kidogo, mtihani kidogo, lakini wahimize jamani, swala ndio kila kitu. Tukiwajenga watoto kwenye mfumo na mtazamo huo, tayari watakuwa watoto wapo katika amani na sisi tutakuwa katika amani.
Ewe mzazi, natumai utakuwa umepata darasa zuri kabisa, lakini si tu mzazi, hata wewe kijana ambaye ndio unapata hii elimu ya kuhusiana na namna tunapaswa kufanya ibada. Tusione kama wazazi wanatupa shurti, kwa sababu ibada sio kitu ambacho tu mzazi wako anakihitaji, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuandikia hivyo kwamba tufanye ibada na kumwabudu yeye. Wanasema Mungu wetu pia ana wivu.
Naam.
Kwa hiyo kama ametuleta duniani kwa ajili ya kufanya ibada alafu hatufanye, pia tunakuwa tunafanya makosa.
Sahihi.
Lakini kwa wewe mzazi ambaye unadhani mtoto wako kukaa kusikiliza miziki na kucheza disco ndio heri, basi sio heri. Heri ni yeye kuzingatia yale ambayo ni mema, kwa sababu duniani tunapita, huko ahera tunaenda kujibu mengi sana ambayo hata mengine hatuyajui. Hivyo ni vema tukapeana hii elimu na tukaendelea kukumbushana. Wazazi tuwakumbushe sana wa vijana wetu kufanya ibada, kutii yale ambayo yanaendana na dini yetu. Mimi natamani tungezungumza mengi, lakini muda nao unatutupa mkono, tumebakizwa na dakika chache. Lakini dakika chache hizi natamani pia tupate dawa kidogo kuhusiana na vijana sisi wa kike na wa kiume. Sheikh Salim, ikitokea ghafla mzazi wangu amefariki au mtu kwetu kafariki, iwe kwa ni wa kike au ni wa kiume, sisi vijana wengi hatujui namna hata ya kustiri wazazi wetu au ndugu zetu pale inapotokea kwamba jambo hili limetukuta.
Naam. Ndio. Tayeb.
Lakini nje tu ya kuwastiri, leo anaweza akaanguka baba yangu mzazi pap, na naenda kutafuta jirani kuja kumstiri baba yangu kwa maana ya kumuosha, maana sisi lazima tumuoshe kabla ya kumuhifadhi. Hatujui, vijana wengi hatujui, elimu hiyo hatuna. Ni kutokana na nini na tufanyeje ili tuweze kuepukana na hiyo? Sababu ni aibu pale ambapo mzee wako anaanguka, unaenda kutafuta jirani kuja kumweka sawa, na wewe kijana upo, ili hali inawezekana ni mtu mzima, ameshafikia utu uzima kama ambavyo sisi tupo, lakini huwezi kumstiri mzazi wako wala huwezi kustiri ndugu yako mpaka jirani afike.
Sahihi. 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 Sheikh Ibrahim, kitu hili, jambo hili ni utakuta kwamba kuna mifumo ambayo tuliokuta wakati mwingine ni mifumo ambayo si salama sana. Zamani ilizoeleka kwamba kama ni kijana anayeosha maiti, kuna mzee mmoja, yani huyo aliyojikatia tamaa kabisa hata kuishi, yani huyo ndio tuliona kama kushika maiti ni kama sehemu ya yani kama unajinipa mkosi fulani na mazingira fulani.
Unajipa mkosi ya. Sahihi.
Lakini hapana, dini yetu imetupa mifumo kwamba hata mtu anapokuwa amefariki anatakiwa aoshwe na watu wake wa karibu, hasa watoto.
Sahihi.
La watoto hawapo, labda wote, basi ndugu zake wa karibu, ili huyu maiti inafikia mahali wanajua anabadilika, eh?
Sahihi.
Watu wasitoe ile mapungufu ya maiti kwamba maiti alikuwa hivi, maiti alikuwa ameanza kuharibika, maiti alikuwa ameanza yani yale aibu na siri zote wanafamilia wabakie nazo. Kwa hiyo sisi ni muhimu sana, si hivyo inafikia mahala hata mzazi anaanguka tu ghafla pap, lakini mtoto huyu hajui hata kusoma Suratul Fatiha. Namna huduma ya kwanza ni kumwombea Mungu, ndio sasa tuanze huduma zingine.
Kwa hiyo lazima tutarudi, tutaenda, lakini tutarudi kwenye mazingira yetu ya malezi. Tukiwaandaa hawa watoto vizuri, wallahi, na ndio hadithi ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu siku ya Kiyama, siku itakapokuwa kule, mtu ataletewa matendo yake mazuri sana, atamwambia ya Rabbi, anna li hadha, haya nimepateje haya amali ya Rabbi, bana sijaenda hija, bana sijatoa zaka, sijafanyeje? Ataambiwa bistighfari waladika laka. Haya ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo uliomwandaa mtoto wako, hata ulipofikia mahala pa kuondoka pa kufa, mtoto wako aliendelea kukukumbuka na kukuwekezea.
Aliendelea kukumbusha, aliarithi.
Huyu ni yule aliyoandaliwa, ndio ambaye anaanza kumwandaa akiwa hai, na hata baada ya kufa mtoto atawajibika, na hata tumeenda kumzika mtoto lazima ataenda safari kwa baba yake kumzuru pale. Kwa hiyo pale hajamtupa baba yake, ataona nimeenda kumhifadhi mzee wangu hapa, kwa hiyo lazima niende ziara.
Sahihi.
Ndio nafikia mahali naona anaenda kukomolea hata lile ziara, kaburi lile analikamolea, analiweka maandalizi mazuri. Yule maiti anapata adha, anaudhika kwa namna ambavyo huyu aliyokuwa hai, yani zile karaha na mauchafu uchafu yale. Kwa hiyo ukiweka mazingira mazuri, tayari yule bwana anafahamu.
Hili ni darasa ambalo haliwezi kuisha kwa haraka, lakini muda nao umetutupa mkono, inabidi tukubaliane na hilo. Wanasema ukishindana na muda ni sawa sana kushindana na ukuta, hivyo tutaumia sisi wenyewe.
Sahihi.
Kwa siku ya leo niseme tu kwamba tunahitimisha hapo UMMAT ISLAM ya hapa Sky International TV, lakini nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki pia utakitazama kupitia at Sky International TV katika mitandao ya kijamii, lakini kwa wale ambao ndio wanaingia hivi jiji la Dodoma, basi wajue kabisa tunapatikana pia Star Times namba 111, lakini kwa nchi nzima pamoja na Afrika Mashariki na Kati tunapatikana kupitia kingamuzi cha Azam Other Channel namba 22.
Tayeb.
Mimi niseme tu kwamba mada ni nyingi sana tutakuwa tukizizungumza hapa Sky International TV. Jumbe zimeingia nyingi, lakini muda ndio unakuwa mchache. Kila nikitamani walau tuingie katika ujumbe nakuta muda umekuwa mdogo sana, lakini tu sitaondoka hivi hivi bila ya kumsoma walau huyu mmoja.
Na
Anaitwa Rokia Ahmed Idi kutoka Mwanza. Yeye anasema ametupata vizuri sana na ametoa kama nasaha kwamba vijana tujifunze kupitia haya ambayo tunaendelea kufundishwa kila siku ili dunia yetu iweze kuwa salama zaidi. Lakini pia ni kupongeze wewe ndugu yangu Ramlati Idi ambaye pia umepata anasema kupata mtoto. Sasa amepata mtoto, lakini mtoto alikuwa na maswahibu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amempa nguvu na mtoto sasa yuko sawa.
mashallah. Ndio. Mashallah.
Hivyo tuna kila sababu kutoka Ummat Islam ya Sky International TV kusema hongera sana, na Mwenyezi Mungu basi aweze kumtilia wepesi kiumbe huyo aweze kuwa bora zaidi, asiingie katika mambo ya kidunia bali aingie katika mambo ya Mwenyezi Mungu zaidi ili aweze kuwa bora.
Mashallah. Mashallah. Na muhifadhi.
Mimi nikushukuru wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mida ya saa 9 mpaka hivi sasa tunapotia tamati. Ni kusihi tu kwamba inapofika Ijumaa tutakuwa sote hapa. Ni nani atakuwa amekuja katika siku hiyo tutakujuza, lakini ni kuahidi mambo yatakuwa ni mazuri Ijumaa ijayo na mada zitakuwa ni za moto kweli kweli. Kwa hiyo itakapofika saa 9 uendelea kutegea sikio siku hiyo ya Ijumaa ili uweze kupata darasa. Na Sheikh Salim, mimi nadhani wewe hutoniacha, tutaendelea kuwa bega kwa bega katika kila kipindi ili dawa ziendelee kupatikana.
Naam, naam. Ndio. Sahihi. Sahihi.
Na nikutakia basi utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Ibrahim Jamali, nilikuwa na Sheikh Salim Burhan. Tukutane tena Ijumaa ijayo.
Inshallah.